Ni baadhi ya yale utakayosikia katika uchambuzi wetu leo hii. Umoja wa Ulaya waliomba shirika la kimataifa la kudhibiti nguvu za atomiki kuhakikisha usalama wa vinu vya nyuklia nchini Ukraine. Utasikia pia kutoka kwa mwanafunzi wa Tanzania aliyekuwa nchini Ukraine ambaye sasa amefanikiwa kuyakimbia mapigano na kuingia nchi jirani. Safari yake ilikuwaje?
Kiwango kidogo zaidi labda tuseme ni dola 400, yani mtu unalipia kwenye gari, tena kichwa mtu mmoja, ni kutolewa tu pale Sumi. Kwa hiyo ni expensive yani. Watu hapo wamelipa mpaka dola 800 800, alafu ni gari ndogo tu, kwa hiyo watu wanne mnaingia.
Na watu wawili wauawa na wengine zaidi ya 10 kujeruhiwa katika visa tofauti vya mashambulizi ya magenge ya wahalifu katika jimbo la Marsabit nchini Kenya. Sasa moja kwa moja kwenye uchambuzi wetu. Umoja wa Ulaya umeliomba shirika la kimataifa la kudhibiti nguvu za atomiki kuhakikisha usalama wa vinu vya nyuklia nchini Ukraine ambavyo viwili miongoni mwake vinadhibitiwa na Urusi, pamoja na kuomba msaada wa jumuiya ya kimataifa iwapo kutatokea dharura. Mwito huu unatolewa wakati mzozo kati ya Urusi na Ukraine ukiendelea kuibua wasiwasi ndani na nje ya mipaka ya Ukraine. Lilian Mtono anaarifu zaidi.
Sehemu ya barua iliyoandikwa na mkuu wa masuala ya nishati wa Umoja wa Ulaya Kadri Simson na kuonwa na shirika la habari la Reuters ilisema, na hapa na nukuu, "Ninaomba IAEA kufanya kila linalowezekana kuhakikisha usalama wa nyuklia katika maeneo ya nyuklia ya Ukraine katika mazingira ya sasa ya vita." Barua hii iliandikwa kwa mkurugenzi wa IAEA Rafael Grossi Machi 4. Ikumbukwe kwamba Urusi inakidhibiti kinu kikubwa kabisa cha nyuklia barani Ulaya kilichopo Ukraine na eneo la Chernobyl ambako ajali mbaya kabisa ya nyuklia ilitokea mwaka 1986. Tangu ilipovikamata, Urusi imekuwa ikiviendesha kwa kuzuia mawasiliano kutoka nje, limesema shirika hilo jana Jumapili, na kusema lina wasiwasi mno na hatua hiyo. Nchini Ukraine kwenyewe, Urusi imetangaza njia mpya na salama za raia wa Ukraine kupita mapema leo. Tangazo hilo linatolewa siku mbili baada ya jaribio la kwanza la kusitisha mapigano ili kuruhusu raia kuondoka katika mji uliozingirwa wa Mariupol kushindikana. Ramani iliyotolewa inawaelekeza raia kutoka Kiev kuelekea Belarus, wakati wale wanaotoka Kharkiv wataruhusiwa kwenda Urusi tu. Lakini pia imesema itatoa usafiri wa ndege zitakazowachukua raia wa Ukraine kuwapeleka nchini humo kutokea Kiev. Msemaji wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameita hatua hiyo isiyo ya maadili kabisa na kusema Urusi inajaribu kuwatumia watu wake wanaoteseka kuandaa picha za kuonyeshwa kwenye televisheni. Amesema hili ni moja ya matatizo yanayochangia makubaliano ya njia hizo kuvunjika. Huku hayo yakiendelea, shirika la Msalaba Mwekundu nchini China limeahidi kutoa misaada ya kiutu nchini Ukraine haraka iwezekanavyo, hii ikiwa ni kulingana na waziri wa mambo ya nje Wang Yi. Mwanadiplomasia wa juu katika Umoja wa Ulaya Josep Borrell leo amenukuliwa akisema iwapo Urusi itaendeleza mashambulizi ya mabomu nchini Ukraine, ni dhahiri kwamba raia wengi watalikimbia taifa hilo, na kuongeza kuwa watalazimika kujiandaa kupokea wakimbizi karibu milioni 5, huku akiyatolea mwito mataifa wanachama kujiandaa kirasilimali ili kuwasaidia mataifa yatakayowapokea.
Na baada ya kuisikia ripoti hiyo ya Lilian Mtono kuhusiana na yanayojiri huko Ukraine, sasa naungana na Msabaha Salum Msabaha. Huyu ni raia wa Tanzania ambaye anasomea katika chuo kikuu cha Sumi huko mashariki mwa Ukraine, na kwanza anaanza kutueleza pale alipo kwa sasa na ni kipi kinachoendelea.
Tupo Hungary hapa, tupo Watanzania kadhaa yani tuliofanikiwa kutoka kwa kupitia njia ya Hungary, na wapo wengine ambao wanaendelea ku attempt njia nyingine. Wapo wengi sana, wapo wengi kabisa.
Sasa nyinyi mlifanikiwa vipi kuondoka Sumi huko?
Kuna tatizo la usafiri, yani usafiri ni mgumu, kwa hiyo inabidi utafute tafute ubahatishe mpate watu, hamwezi kupata wote. So hata pamoja na pia expensive sasa hivi vile madereva wanaona wana take risk, kwa hiyo gharama ni kubwa, kwa hiyo si kila mmoja ambaye anaweza akafanya maamuzi muda huo huo yani. Kwa hiyo wachache ambao tulifanya maamuzi, tulichukua risk, alafu pia tulibahatika kupata hata hizo gari usafiri, ndio tulitoka pale nje ya mji, alafu na vikwazo ni vingi vya kutokea.
Kumesema masuala ya usafiri inakuwa kidogo ni gharama, kwa hiyo mnalipia usafiri wa kutoka maeneo hayo mpaka Hungary?
Unalipia kutoka Sumi, yani kiwango kidogo zaidi labda tuseme ni dola 400, yani mtu unalipia kwenye gari tena kichwa mtu mmoja, ni kutolewa tu pale Sumi. Kwa hiyo ni expensive yani. Watu hapo wamelipa mpaka dola 800 800, alafu ni gari ndogo tu, kwa hiyo watu wanne mnaingia, yani kilomita kadhaa 180 ndio hapo mnaachwa hapo. Sasa hapo ndo kuna utaratibu mwingine sasa wa train ambao unaweza ukapata, unaweza usipate, unaweza ukakaa masaa 24 hujapata na baridi na vitu vingine. Ukitoka kwenye treni hapo unakwenda karibu na miji ambayo ipo karibu na boda za Europe huko, kama ni Poland, Hungary. Yaani ukifika hapo unabidi uorganize usafiri mwingine kwa pesa yako tena hapo kwenye dola 100, 200, inategemea utajikuta kwenye mazingira gani.
Kwa hiyo unamaanisha Sumi kulikuwa kuna mapigano?
Mapigano yapo yanaendelea, mapigano yapo kila siku, lakini watu wanaendelea pia kutoka kumove.
Mlisaidiwa na maaskari katika harakati zenu za kuondoka huko?
Hapana, hapana, tulitoka kama raia tu, tulitoka kama wakimbizi. Kwa hiyo tukatoka, tunapita checkpoint tu pale, inabidi ukaguliwe pasipoti na nini, alafu unakwenda. Kuna checkpoint nyingi yani.
Sasa huko Hungary kuna watu ambao wanawapokea labda maafisa wa serikali au kitu kama hicho?
Kwa experience yangu sijakutana nao mpaka sasa, sababu mimi nimefika hivi asubuhi hapa, lakini kuna watu tu waliojitolea Tanzania ambao wanaishi huku, wanasoma huku, ndo wamejitolea, wameweka contact zao. Kwa hiyo wametupokea vizuri na sasa tupo sehemu salama.
Na watu wa ama maafisa wa ubalozi wa serikali ya Tanzania hawajawasiliana na nyinyi tena?
Hawakuwasiliana na mimi, labda kuna wanaotafuta wanafunzi moja mmoja, lakini pia ningekuwa na taarifa, lakini hakuna yani ambaye aliwasiliana na mimi kuhusu kupokelewa Hungary au Poland.
Na serikali ya Hungary inasemaje? Inasema itawapa hifadhi labda kwa muda gani? Maanake hiyo ni nchi nyingine.
Kuna free accommodation ya kwa siku 42 unaweza ukapata free accommodation hapa. Ndio inategemea na ratiba zako za kila siku na harakati zako, kwa sababu hiyo ni option moja, lakini option nyingine ndio kutafuta maeneo ambayo sisi tunaweza wengine tukapata comfort ya kufanya ibada, ya kufanya hivi na hivi na vile.
Ni Msabah Salum Msabah huyo. Kama nilivyozungumza naye, huyo ni raia wa Tanzania, mwanafunzi aliyekuwa katika chuo kikuu cha Sumi na sasa hivi amekimbia Ukraine, yuko Hungary huko. Tukizidi kuendelea na uchambuzi wetu ni kwamba mahakama mbili za kimataifa zimeanza uchunguzi kuhusu vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kesi moja itaanza Jumatatu hii, nyingine inaweza kumlenga moja kwa moja Rais Putin mwenyewe. Uchambuzi wa mwandishi wa DW Bernd Rigat kuhusu hatua hizo hapa studio unasomwa na Sudi Mnette.
Jumatatu hii Ukraine itapata nafasi katika mahakama ya kimataifa ya haki ya mjini The Hague huko Uholanzi. Mahakama ya Umoja wa Mataifa ambayo ina jukumu la kusuluhisha mizozo kati ya nchi mbili inazingatia zuio ambalo Ukraine imelitoa dhidi ya Urusi chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa dhidi ya mauaji ya halaiki. Kimsingi, serikali ya Kiev inawataka majaji wa Umoja wa Mataifa kuainisha shambulio la Urusi kama mauaji ya halaiki na wakati huo huo kuyakanusha madai ya Moscow kwamba Ukraine ilikuwa ikifanya mauaji ya watu wengi dhidi ya Warusi walio wachache huko mashariki mwa nchi hiyo. Lakini kesho Jumanne, mawakili wa ikulu ya Urusi wanatarajiwa kukanusha vikali kesi hiyo, huku Urusi yenyewe kama taifa ikikataa mamlaka ya kisheria ya mahakama hiyo ya mjini The Hague. Serikali ya Moscow imetoa hoja inayosema kwamba hakuna mauaji ya halaiki yanayofanywa na Urusi, hakuna kesi na kwa hivyo hakuna mahakama ambayo inaweza kuwa na mamlaka ya kusimamia haki. Profesa Kai Ambos, mtaalamu wa sheria za uhalifu za kimataifa kutoka mjini Göttingen, Ujerumani, aliambia shirika la habari la DW kwamba kwa ujumla Urusi na Marekani hazijawahi kuitambua mahakama ya Umoja wa Mataifa, lakini badala yake inaweza kufanya hivyo kwa kutegemea tu msingi wa kesi husika. Kwa hivyo profesa huyo aliongeza kwa kuonyesha hali ya kutokuwa na matokeo yoyote ya wazi katika mashtaka hayo ya juma hili kwa Ukraine, ingawa kesi hiyo inavuta hisia za wengi na jinsi zitakavyoshughulika na vita vya Rais Putin. Lakini pia kuna kesi ya pili inayoendelea hivi sasa katika mahakama nyingine ya kimataifa. Katika kesi hii mwendesha mashtaka tayari ameanza uchunguzi wa iwapo rais wa Urusi au viongozi wakuu katika serikali yake wanahusika.
Na uhalifu wa kivita au uhalifu dhidi ya ubinadamu nchini Ukraine. Kwa zingatio la kesi hiyo, akiwa The Hague juma lililopita, mwendesha mashtaka mkuu Karim Khan amenukuliwa akisema, nimeridhika kwamba kuna msingi wa kuamini madai yote mawili ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu yamefanywa nchini Ukraine. Alitoa maagizo kwa waendesha mashtaka wake kuchunguza vitendo hivyo na kupata ushahidi, na timu ya kwanza tayari ipo Ukraine. Hoja inasalia kuwa kuna uwezekano wa Rais Putin siku moja kupandishwa kizimbani kama kesi hiyo itaendelea. Profesa Kai Ambos haamini hivyo. Viongozi kama Putin wanasalia madarakani hadi kifo au vinginevyo aondolewe kwa mapinduzi, na serikali mpya ndiyo inaweza kubeba dhima ya kumfikisha The Hague.